Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Vijimambo. Je, utayari? Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo kuna swala moja ambalo ningependa tuweze kuangazia. Swala lenyewe ni lipi? Naam, kuna mwanadada mmoja ambaye basi alilazimika kurudi kwao, kaachana na mume wake, wakatalakiana, wakafanya kitu ambacho Mungu anachukia, maana Mungu anachukia talaka. Na unajua nini ilifanyika? Kumbuka kisa hiki kitokea eneo la Agano kule Molo, eneo la Molo, wengine wanasema Molo, hapa Molo. Naam, ilifanyika hivi. Kidosho huyo wa hapa alifunga virago vyake kurudi kwao baada ya mumewe kukatalia kwa mamake. Ai, wanaume. Na kulingana na habari ni kwamba kidosho huyo aliudhika na tabia mume wake kulala kwenye boma la mama yake licha ya kuwa na boma lake ama boma lao. Inasemekana kwamba jamaa huyo alisema aliona ugumu wa kulala nje ya boma ya mama yake kwa sababu alikuwa kitinda mimba. Yeye ndio last born. Hey, my last born. Ai! Sasa, juhudi za kidosho huyo kuondoa mpenzi wake kwa mama yake ziligonga mwamba, aliamua kumwacha. Zilipogonga mwamba aliamua kuacha. Anasema siwezi kuendelea kuishi na mme ambaye hali wala kulala kwangu, heri nikae. Najiuliza ni tabia gani hii unayo we kama mwanaume mzima tu? Umeoa binti ya wenyewe, alafu na kweli mmejenga, kuna shamba yako ulipewa, mmejenga kando, mna boma lenu, lakini anaishi tu, anaishi kwao, yeye amekatalia kwao, anaishi na mama yake. Ukimwambia baba nani si kuja, anasema naona ugumu, mimi unajua mimi ni last born, kwa hivyo naona ugumu wa kuishi kukaa nje ya boma letu. Surely, surely. Sasa ungekataa kuoa, ungeacha kuoa, ama basi ungejenga kwa hiyo boma. Kama basi hivi inaruhusiwa, ungejenga kwa hiyo boma, mkange kwa hiyo boma, ama basi usijenge. Lakini sasa na hiyo anyway, najiuliza why, mbona basi ulioa, si angeacha? Ni tabia chwara kwako wewe ambaye una tabia kama hiyo, hiyo ni tabia chwara. Ukifika mahali ambapo unaona kama hukutaka kuoa, ungeacha, ungekaa. Lakini sasa kuoa alafu na ni tabia chwara. Unaoa alafu unaacha mke wako, mke anaishi peke yake na ana mume, na mume anaishi na mama yake huko kwa boma ya mama yake. Tabia gani? Ati nauliza sasa, mimi ni last born. Last born. Okay. Ungeacha. Hiyo ni tabia chwara. Kwa hivyo kama yeye ni mmoja wao, ni heri usioe kuliko kuoa alafu unatesa binti ya wenyewe. Ndio imebidi arudi kwao. Hiyo ni tabia mbaya. Kwa hivyo kama yeye ni mmoja wao, achana na tabia chwara, au sio? Tabia chwara hapana taka. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo tunasema achana na tabia chwara. Kama lazima unafikiri utamtesa binti wenyewe, si wacha akae kwao kuliko kumtesa bana. Naam, ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara achana nayo, na nikujuze kwamba mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment hapa. Yaani unaoa mke, unamwacha kwa boma huko, wewe unaishi na mama yako. Hai. Ati wewe ni last born. Tabia gani hiyo? Ishindwe, au sio? Anyway, ndio hapo. Mbona mtese binti wenyewe? Si ungeacha kuoa? Haya. Semi kitu, ndio hapo katika Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo. Na make sure umesubscribe, weka comment yako pale, copy the link hapa juu na share, na Mungu akutende wema. Subscribe. Bye bye. Victor Mandala kwenye Vijimambo. Tabia chwara hapana taka.